Kile ambacho nataka nifundishe leo kwa wanangu wote mahali popote mlipo, nataka nieleze moja ya ufunguo wa baraka kuelekea hatima yako. Hili jambo ambalo nataka kulifundisha ni jambo ambalo shetani anapambana nalo kwa nguvu kubwa kuhakikisha haujalielewa. Tunafundishana mambo mengi sana, lakini adui akitaka kuharibu hatima yako, napozungumza hatima yako nazungumza ubadaye wako, mwisho wako. Moja ya kitu ambacho atakifanya, atakuharibia uhusiano wako na wazazi wako wa kiroho na madhabahu husika unayoitumikia. Atakuharibia uhusiano wako na wazazi wako wa kiroho na madhabahu husika unayoitumikia. Unaweza ukawa na kipawa. Kipawa akifanikishi, akikufanya ubadaye wako uwe mzuri. Unaweza ukawa na elimu. Elimu haiwezi kufanya ubadaye wako uwe mzuri. Unaweza ukawa na fedha. Fedha haiwezi kufanya ubadaye wako uwe mzuri. Ila ukipata neema ya kujua uthamani wa wazazi wako wa kiroho na ukagundua neema iliyomo ndani yao na ukaanza kujitunza kwao, usikosee, na ukaibeba madhabahu husika jinsi ilivyo, nataka nikwambie mambo yako ya kiimani yatanyoka, mambo yako ya kimwili yatanyoka. Ila shetani akikuchenga mahusiano yako na wazazi wako wa kiroho na madhabahu husika, amekula maisha yako yote. Sasa nisikilize. Natamani mtu mmoja nisomee kwa sauti kubwa Mithali sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tumsikie Sulemani anaongea nini na neno linaongea nini na sisi leo.
Mithali sura 4.
Kuna watu nimewaona maisha yao yamepigwa. Kuna watu ni marafiki zangu kabisa. Kuna watu kabisa na wafahamu walikuwa vizuri, ila saizi uchumi wao umeharibiwa, ila mambo yao hayaendi, ila vitu vyao viendi. Walikosana na madhabahu yao, wakakosana na wazazi wa kiroho. Hiyo ni vita kubwa. Nataka nikwambie, mzazi wako wa kimwili anaweza akakupa laana. Ukimtafuta mjomba itangui laana, ukimtafuta shangazi itangui laana, lakini mwenye nguvu ya kuitangua laana ni baba wa kiroho. Ndio maana watu wanakuja kutoka nyumbani kwao wamelaaniwa. Si mnaona tunawaombea watu kabisa na mapepo anazungumza, mimi ni shangazi yake nimemfunga. Lakini ile amri tu aliyokuwa nao baba wa kiroho anasema toka pepo, toka, mwachilie na mbariki kuanzia leo. Unashangaa mapepo anasema tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka. Kwa nini? Amepewa neema kubwa zaidi ya wazazi wa kimwili. Mtu anisomee kwa sauti kubwa.
Neno la Mungu linasema, wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu,
Ndio mwanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu ninayowaasa leo.
tegeni masikio mpate kujua ufahamu.
Tegeni masikio wanangu, Mpate kujua ufahamu. Wengi hawana ufahamu. Wengi hawana ufahamu wa kimungu. Tegeni masikio mpate kupata ufahamu.
Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri,
Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri wanangu,
msiiache sheria yangu.
msiache sheria yangu.
Maana nalikuwa mwana kwa baba yangu,
Msinione hapa nimekuwa mchungaji. Sijawa mchungaji tu, nalikuwa mwana kwa nani? Kwa baba yangu.
mpole,
Mpole,
mpenzi wa pekee wa mama yangu.
mpenzi wa pekee wa mama yangu.
Naye akanifundisha,
Nikakaa chini akanifundisha, akaniambia,
akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu,
moyo wako uyahifadhi maneno yangu,
shika amri zangu ukaishi.
shika amri zangu ukaishi,
Jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau, wala usiyakatae maneno ya kinywa changu.
jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Huyu ni mzee Sulemani, siku zake zimeenda, anaongea, anasema, mwanangu, usione mafanikio yangu, usione baraka yangu ukafikiri imekuja tu jana. Nalikuwa mwana wa pekee kwa baba yangu, mwana ambaye kuna wakati baba alinionya. Baba aliponionya nikavunjika chini, nikasema baba, nimekosa. Kuna mahali baba alinielekeza na alikuwa mwana wa pekee. Anaposema wa pekee anamaanisha hivi, kuna watu yamkini katika wenzao walikuwa wamekataa kulelewa, lakini mimi nilibaki kulelewa, nilibaki kufundishwa, nilibaki kuongozwa, nikawa mwana wa pekee kwa baba yangu, mpole, kipenzi cha pekee kwa mama yangu, akanifundisha. Nataka nikwambie siri, baba wa kiroho huwa alei kila mtu. Baba wa kiroho utafuta moyo wa mtu ambaye amemuonyesha kwamba yeye ni mwana anataka kulelewa. Watumishi wa Mungu hatushindanagi na mshirika. Tukimwona mshirika kanisani anajiona kama anaweza, uwaga tunampandisha hivyo hivyo ajione anaweza. Hatushindanagi na wao. Tunapomwona mtu ananyenyekea, tunamchukua vile vile kama mwana, tunaanza kupanda mambo ya kimungu ndani yake. Na huyo mtu yeyote ambaye amekubali kuwa mnyenyekevu kama mwana katika mambo ya kiroho na ya kimwili, ni lazima atafanikiwa, kwa sababu baba hutenga muda wa kumwombea ni mwanaye. Baba hutenga muda wa kumfundisha ni mwanaye. Unaenda vipi kwa baba yako? Unakuja kanisani, baba anasema atakuwa na jambo la kusema. Mwana utafuta muda wa kusema leo baba anasema, nitabeba Biblia, nitabeba daftari, nataka nimsikilize baba yangu. Mshirika kanisani ni kama mtoto ambaye yuko kwenye tumbo la mama. Kwa wazazi wake wa kiroho, yeye anapumulia pumzi ya wazazi wake wa kiroho. Yeye anatumia damu ya wazazi wake wa kiroho. Ndiyo maana waliojua siri walifanikiwa sana. Elisha alijua siri, alikuwa kama mtumwa kwa Eliya, akatembea muda wote, akausotea upako. Kuna siku moja Eliya anamwambia, msinisumbue, mimi naenda kuongea na Bwana. Elisha anasema, Bwana wangu, Hata kama utaongea, ongea na Bwana, mimi nakusubiri pale. Usifikiri anafanya jambo la kawaida, anatafuta neema kwa Baba. Oh my God. Nataka nikuonyeshe siri ya mtu mwingine. Tumwangalie pia Samueli. Katika Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 2 anzia mstari wa 19. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 19. Nataka nikuambie kuna baadhi ya mambo yamekwama. Ndio maana kuna shida zingine mama yako haziwezi, baba yako haziwezi. Unakuja kanisani, tunaamuru tu kwa jina la Yesu, funguka, unafunguka. Mambo ambayo hata wazazi wako hawayajui. Kwa nini? Kuna siri kubwa kwa wazazi wako wa kiroho. Kuna siri kubwa kwenye madhabahu. Ndio maana jilinde moyo wako, usipishane na mzazi wako wa kiroho. Jilinde moyo wako, usikosee kwenye madhabahu. Kuanzia leo elewa, wazazi wangu wa kiroho hawakosei. Na maanisha hivi, kama wanasema baba akosei, baba yako wa kimwili, kama wanasema baba akosei, nikuulize swali, baba yako akikwambia pumbavu, unaenda kumshtaki? Unaenda kumshtaki? Labda mlikutana na hiyo kesi. Kwa nini baba yako wa kiroho kuna wakati anaweza akakukemea ya kwamba anataka akusaidie tu, lakini unanyanyuka juu, na anayekunyanyua pale juu ni shetani. Uweze kuelewa, anataka upande kwa sababu anajua ukishindana na baba yako wa kiroho kuna wakati hataki buguza, atakuacha. Unafikiri unaenda, kumbe amekuacha, na mambo yako yataanza kukwama taratibu. Baadaye unajikuta umeingia kwenye anguko kubwa ambalo halipo. Nataka nikwambie kitu. Tusome mstari wa 19.
Maneno Mungu anasema, Samueli wa kwanza sura ya 2:19, tena mamaye humfanyia kanzu ndogo.
Samueli wa kwanza 2:19, 2:19.
Tena mamaye humfanyizia kanzu ndogo.
Jamani, ndivyo Samueli inavyosema hivyo.
Ndiyo.
Samueli wa kwanza nenda 20.
20 anasema, naye Eli akambariki Elikana na mkewe, akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimo aliloazimiwa Bwana.
Akasema ndiyo, ndiyo.
Kisha wakaenda nyumbani kwao, naye Bwana akamwangalia Hana.
Nataka nikwambie, kilikuwa kipindi huyu mwanamke amesota na ugumba. Siku moja akajikunja akasema, nitaenda mbele za Bwana.